Ambayo tumekabidhisha leo na ufunguzi rasmi wa mchakato wa kuanzisha mgodi huu nimeuzindua rasmi ili kufikia azma ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ya kuongeza wigo wa faida za kiuchumi na za kijamii zinazotokana na sekta ya madini. Hivi karibuni serikali imesaini mikataba ya msingi 7 ikiwepo hii ambayo leo tunasherehekea upatikanaji wa leseni yake ya uchimbaji wa madini. Ni matarajio yetu kuwa kuanza kwa miradi hii kutaongeza pato la taifa na kupitia kodi na tozo mbalimbali kama vile mrabaha, ada za ukaguzi na zile fedha zinazoenda kwenye huduma zinazoitwa service levy. Aidha, kupitia miradi husika nchi yetu na watu wake watanufaika kupitia kuuza bidhaa na huduma kwenye migodi, na ajira zitakwenda kupatikana rasmi na zisizo rasmi, na kutakuwepo pia na uhaulishaji wa teknolojia, maana wenzetu wanapofanya na sisi tutakuwa tunajifunza kwa kufanya nao, lakini pia itaongeza weledi kwa Watanzania na utaboresha huduma za kijamii na sekta ya madini. Ndipo mtakapojua kwamba ndio hazina yetu. Kule Uarabuni wana mafuta, mafuta ndio yamewatajirisha. Sisi tuna madini, tunatakiwa tutajirike kama nchi zenye mafuta, ambayo muda sio mrefu haya madini ndio yatakwenda kuchukua nafasi ya mafuta. Miaka ijayo hatutahitaji tena kununua petroli wala diesel. Utakuwa unanunua tu betri ambayo imezalishwa kwa madini yanayopatikana nchini Tanzania, na sehemu ya kwanza tunapoanza kuzalisha ni hapa Ngwala. Ukafunga kwenye gari yako, ukaendesha jioni, ukachaji, ukaendesha tena. Na simu zetu madini yake yanatokana na madini haya haya. Pigieni makofi serikali ya Mama Samia kwa sababu ameleta pesa mbalimbali. Ndugu wananchi, hitaji la dunia la kuingia kwenye awamu ya 4 ya mapinduzi ya viwanda inaitwa Fourth Industrial Revolution inahitaji upatikanaji wa uhakika wa madini adimu. Haya madini adimu kwa lugha ya kigeni wanaita ni critical minerals. Na uhitaji wa madini haya umechangiwa zaidi na haja ya dunia kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na madini haya ndiyo yatakayotusaidia kupunguza hewa ya ukaa au hewa sumu hewani kupitia swala linaloitwa Global Decarbonization Agenda, ambayo ni kuondoa athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia teknolojia safi. Mkataba wa serikali na kampuni hii ya Peak Resources, ambayo sasa wao ndio wanasimamia mgodi huu kupitia Mamba, ni kwamba kwa muda tuliowapangia watakapoanza kuzalisha haya madini, wana mpango na tulishawekea kwenye mkataba wa kujenga mitambo ya kuchakata madini hapa hapa nchini, tutengeneze bidhaa hiyo inayohitajika na dunia badala ya kuchimba na kupeleka kama malighafi nchi za nje. Kwa hiyo siku zijazo nadhani na sisi wa Tanzania tutakuwa miongoni mwa nchi zinazoendesha magari yanayotumia nishati ya madini haya adimu ambayo tunayo kwa wingi hapa nchini kwetu. Niwahakikishie wananchi hawa na wawekezaji ya kwamba serikali kupitia Wizara ya Madini itaendelea kuwapa ushirikiano wote mtakaohitaji na itakaa karibu na ninyi kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kufanikiwa na utakuwa na tija kwa taifa letu.
But I can tell you I've worked on many mining projects all over the world, and this by far is the most exciting project.
Lakini naweza kuambia nimefanya kazi katika migodi mbalimbali duniani, lakini mgodi huu kwa mbali kabisa ni mgodi bora kabisa duniani.
You are going to change the world, and I stand here as the chairman of Peak, but I work for you.
Ninyi mtakwenda kubadilisha dunia, na mimi nasimama hapa kama mwenyekiti wa PIC. Napenda kuambia kwamba mimi ni mtumishi wenu.
In 1 year's time, this whole area will be transformed as we build out this fantastic project. So I look forward to working with many of you in the years to come.
Katika kipindi cha mwaka mmoja eneo hili lote litabadilika sana, kwa kuwa kipindi hicho tutakuwa tunajenga mgodi huu, na kwa hivyo tuna tarajia na matazamio makubwa ya kuendelea kufanya kazi na ninyi wote hapa.
Community programs here. What we have done so far with the roads, the school accommodation for the teachers, the medical center, many other things, is only the start of a lot to come for your community.
Mambo mengi ambayo tumeyafanya mpaka sasa, ujenzi wa barabara, madarasa na nyumba za walimu ni mwanzo tu, lakini mengi mazuri yatakuja.
Sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia jambo hili. Limekaa muda mrefu, zaidi ya miaka 10, ndugu zetu wamekuwa wakihangaika kufanya utafiti, wamepata madini haya. Mimi kwangu naona kama ni bahati, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia Leseni hiyo itolewe ili ndugu zetu waanze kuchimba madini haya. Kwa hiyo mimi ni furaha kubwa sana. Atakapoanza kuchimbwa, mimi kama mbunge kwa niaba ya mheshimiwa madiwani, halmashauri kwa ujumla, kwa niaba ya serikali, tutapata faida kubwa sana pamoja na service levy, lakini na CSR ambayo itakuwa inatolewa na kampuni hii kwa ajili ya kuimarisha miradi kwenye jimbo langu. Lakini kwenye kijiji hiki cha Ngwala, baada ya kuanza uzalishaji watatuletea vitu vingi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini na mimi kama mbunge, wananchi walikuwa wamenituma niwaombe kwa ajili ya kuusafisha mji wa Ngwala, kutengeneza barabara za hapa kijijini, mitaa na nini, na wamekubali. Kwa hiyo najua watakapoanza barabara hii ya kutoka Kininga mpaka Ngwala, wataacha magreda yao hapa na mitambo yao na madoza ili waweze kurekebisha barabara za katika mji huu. Lakini vile vile ombi kubwa ambalo tumeomba kwamba tupasuliwe na barabara nyingine mpya kutoka Ngwala mpaka Gua, na wamekubali. Kwa hiyo na hakika mgodi utakapoanza mwakani tutapata fursa nyingi sana za kazi. Lakini vile vile kuna ajira na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mzunguko wa fedha katika kijiji utakuwa mkubwa sana. Na ukizingatia serikali chini ya Mama Samia ametuletea umeme wa REA.
Tunatarajia kuanza ujenzi wa mgodi huu mnamo mwanzoni mwa mwaka ujao. Makubaliano haya na serikali, moja mambo muhimu sana ni kuunda umiliki wa ubia wa pamoja kati ya serikali na kampuni ya Peak Rare Earth kupitia kampuni ya Mamba Minerals Corporation. Napenda kutumia fursa hii kutambulisha rasmi kampuni ya Mamba Minerals Corporation kama mmiliki wa mradi wa Ngwala Rare Earth.
Tutahakikisha kukaa na wizara zote ambazo zinatakiwa kushirikiana na kampuni ya Mamba kuhakikisha mambo yote yaliyotarajiwa hapa yanafanyika, mfano barabara, maji, umeme na kila kadhalika. Niziombe taasisi zote zinazohusika hasa katika masuala ya financial services, tuhakikishe sasa tunaleta huduma za kifedha hapa jirani. Tuhakikishe sasa tunaleta huduma za mawasiliano hapa jirani, ili tuweze kuhakikisha masuala yetu tuliyotarajia yaweze kukamilika.
Sisi kama chama na kama wenye duka leo tunayo furaha kubwa sana kushuhudia tukio kubwa hili la kihistoria katika dunia nzima, kwa sababu madini haya hayapatikani mahali popote pale duniani. Hivi mgodi huu utaleta fursa nyingi katika nchi yetu, katika mkoa wetu, katika wilaya yetu na hasa katika kijiji hiki cha Ngwala. Na ndugu wenzetu wa ardhi, tupimieni viwanja haraka sana ili watu waje kuwekeza, wenye kujenga hoteli, wenye kujenga loji, wenye kujenga vitu mbalimbali.
Ilijulikana tangu 2010, leo tunakuja kuipata baada ya miaka 12. Mnaweza mkaona kwamba mama aliamua kujiongeza na kuona hii ni fursa kwa ajili ya Watanzania wote. Mama Samia oye! Fursa nzuri kwa Wanangwala kuweza kuhakikisha wanakomboka pia kiuchumi. Wanangwala, kwa kweli mimi naamini je, mtakuwa mashuhuda wazuri wa Mheshimiwa Rais na mtamtetea na mtampigania kuhakikisha kura mwaka 2025 zinajaa kwa kishindo.
Kuja kwa mgodi huu ni fursa kwetu sisi Wanasongwe. Ndugu mbunge, mimi nikupongeze sana, mtu wa watu papa, hongera sana kwa jitihada zako.
Kupata leseni hii kuanza uchimbaji kijiji, tutapata faida kubwa kulingana na ajira zitapatikana, wawekezaji wengi watajitokeza kwa sababu mzunguko wa kifedha utakuwepo. Kwa hiyo faida nyingi tunazipata kulingana na mgodi huu utakapokuwa umefunguliwa, kulingana na muda ambao tumekaa kusubiri tendo hili kuwepo katika kata yetu. Zangu kwanza kwa serikali nashukuru sana kwanza Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani pamoja na taifa zima kwa Mama Samia Suluhu Hassan kukubali kutia saini ya uchimbaji wa madini adimu duniani.
Naona tutakuwa pazuri sana, kwa sababu najua mkusanyiko wa hela utakuwa ni mwingi, na sisi akina mama asilimia kubwa tutapata.
Wote mikono juu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.